True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Mawazo yangu ilikuwa ni ya kwamba nibadilishe familia nyumbani. Majonzi ambayo ninaona nyumbani nione kama yanaweza kufanya nini, yakapungua na zile shida. Na nilikuwa na malengo ya kwamba kwa sababu mimi nimeshindwa kusoma, wale ambao wananifuata nyuma Mungu akinijalia niwasome, lakini sikuweza kufanikisha hilo.
Wasomeshe.
Basi ndugu yangu alipokuja nyumbani, akaniambia, ndugu yangu, twende Nairobi, niko na kagari alafu unaweza kuwa unakatumia. Kweli niliweza kukubali na nikakuja Nairobi. Lakini kwa sababu ni kakaangu mkubwa, kuna venye huwa tuna heshima yetu, kuna venye huwa inakuwa. Basi nilipokuja kwa my brother, nikakaa nikafanya kazi kweli. Nipata akiwa na kagari, nilikuwa nakafanyia taxi. Na si eti nilipa. Agano langu na yeye lilikuwa ya kwamba nikimfanyia kazi vizuri, apate gari ingine, ataniachia lile gari.
Uendelee mwenyewe na wewe.
Nianzie sasa maisha.
Uanzie maisha.
Kilichotendeka ni ya kwamba nilimfanyia ndugu yangu kazi vizuri sana na moyo mmoja, kujinyima. Hata ninanyeshewa.
Pole.
Akanunua Land Rover 110. Aliponunua ile gari, basi ikawa sasa ataniacha Nairobi, yeye aende kuendelea na kazi nyingine kule nyumbani. Kwa sababu kulikuwa na agreement. Alipokutoka nyumbani akakuja Nairobi, kwa sababu alikuwa anakuja every Friday after 2 weeks anakuja na collect ile pesa nimetengeneza, anaenda kufanya kazi, akajenga, akafanya kila kitu. Akaniletea kwanza kijana mmoja, nikamfundisha mambo ya udereva. Kumbe sikuwa ninajua ndo anakuja kuchukua ile kazi ambayo ninaifanya.
Amekuletea mtu mfunze kazi.
Nikamfundisha vizuri. Mimi sina habari ya kwamba ndo anakuja kunibadilisha, ndio nisitimiziwe chenye tulikuwa tumeagree naye. Basi alipoleta yule mtu nikamfunza, akaelewa kazi. Basi ndugu aliporudi nikaona ameanza kunikosea heshima. Nikamwambia, ndugu yangu, unayoyafanya haufai kuyafanya mbele ya macho yangu, kwa sababu wewe ni kaka yangu. Wewe ni sawa sawa, baba akiondoka tunakuhesabu kama baba kwa familia. Na ningeomba unipangie safari nirudi Nirudi nyumbani.
Nyumbani. Alikuwa anafanya nini vile?
Sasa unajua kikwetu, kwa heshima ya kwetu,
Naam. Kuria.
Kakangu mkubwa hafai kupiga shemeji yangu mbele yangu. Hafai kuonyesha utofauti wao na mke wake nikiwa. Anafaa kusubiri niondoke. Alafu sasa ndio sasa yeye ikafika kiwango alikuwa ampiga shemeji nikiwa hapo. Nikamwambia ndugu yangu, hii picha unaonyesha si picha mzuri.
Si nzuri.
Si mzuri.
Naam.
Heshima yangu na shemeji itakosa. Nikaona sister endelea kuona lile jambo. Mimi likanisumbua moyo. Nikamwambia basi nipangie safari niende nyumbani.
Niende nyumbani.
Akasema hapana, sababu agreement yangu naye ilikuwa tukiwa kwa wazazi.
Yaani mliketi haswa mbele ya wazazi.
Akasema, Naenda na mtoto na tufanye 1 2 3. Nikifaulu basi nitamwachia mahali ataanzia maisha. Basi aliposikia ninaenda nyumbani akafurahia na akaona kwa sababu ninaenda nyumbani nitaenda niambie wazazi kinachofanyika. Akajaribu kunizuia, nikamwambia hapana, wacha tu niende kiroho safi. Sina ubaya, sina tatizo. Ruhusu tu niende nyumbani. Basi mimi nikaenda nyumbani. Mimi nikamwambia ndugu, mambo Nairobi nimesahau na sihitaji tena. Wacha nitafute maisha kwingine. Nakumbuka nilienda nikabomoa ndizi ya migomba, ilikuwa kama eka 2 hivi, nilime nyanya. Na kwenda kulima zile nyanya zikaungua zote kwa shamba.
Jamani.
Zikachomeka.
Eka ngapi?
2.
Oh.
Zikachomeka zote. Nikaanza kujiuliza ni nini kinafanyika kwa maisha yangu. Nikajaribu kufanya biashara ya kuuza ndizi. Ikakataa. Nikasema ile maisha nilikuwa nayo Nairobi ilikuwa ni ya ndugu yangu. Sasa wacha niende mwenyewe nijaribu maisha yangu. Ndugu sasa alikuwa yuko. Ile gari ilikuja ikashikwa. Ilikuja ikagonga mtoto, na ikaenda polisi ikakwama huko. Ikawa ni gharama kuitoa, ikamshinda kuitoa, akaiuzia tu huko.
Jamani.
Ikawa sasa maisha yake Nairobi Imeisha.
imeisha hivyo.
Akanifuata nyumbani.
Akarudi kijijini.
Na mimi nikaona tena hatuwezi kaa naye kijijini. Sasa nikaamua nikapanda nikakuja Nairobi. Sijui nakuja kwa nani? Sijui nitakuja kufanya kazi gani. Mimi nikakuja tu. Nakumbuka nilikuwa na shilingi 9,000. Nikakuja, nikafika town, nikasikia Kawangware, Kawangware, nikaona Kawangware ni mtaa nausikiaga sana, nikaingia gari.
Kafika Kawangware asubuhi kitu saa 2. Roho ikaniambia niende guest nikomboe room nipumzike. Wengine ikaniambia hapana. Kulala ni usiku na sasa ni mchana, tafuta kanyumba hata kama ni shilingi 1000 ama 2 kama bati.
Nyumba.
Uanzie hapo life ujue venye utaanza. Na Mungu akanisaidia. Nikapata dada mmoja anauza maji. Nikaenda nikamuuliza dada samani. Nikamsalimia, akaniambia, nikamwambia mimi ni mgeni lakini ningeomba kujua kama naweza nikapata nyumba ya kupanga. Akaniambia niko nayo. Sasa kwa roho sasa nikasema asante Mungu. Nikamwambia nionyeshe, akaenda akanionyesha nyumba iko na stima na shilingi inalipa shilingi 1000.
Ala.
Nikalipa.
Mwaka gani tunazungumzia?
Ilikuwa tu ndio mnataka kupiga kura ya Kibaki. Basi yule dada akanipa nyumba, kaondoa kufuli yake akanionyesha, tukavukisha macho kwa barabara akaniambia angalia kule kuvuka barabara kusema kuna makufuli inauza. Nikamwambia ndio, basi nunue lako ukuje uweke kwa mlango wako. Nikaenda nikanunua, nikakuja nikaweka. Akanionyesha mahali kunauzwa mattress. Kaenda nikanunua mattress, nakumbuka kulikuwa na mattress inakaa inchi 6 lakini ni ya vipande vipande imeunganishwa. Na ilikuwa inatoka 800 wakati huo. Nikainunua, nikanunua stove, nikanunua sufuria 2, nikanunua jagi, nikanunua besheni, nikapeleka kwa nyumba. Na curtain, sina kitanda. Nikaanza na curtain kubwa kama nafunika paka chini. Unaweza ingia ufikiria kwamba mtu ako na kitanda lakini analala chini. Nikaangalia hesabu yangu nikaona bado kuna pesa, nikaenda nikapata kameza ka 400 na stuli 4 za 100 100. Nikakuja nikaweka nyumba. Ungeingia nyumba kitu saa 8 ungejua mtu ameingia hapa saa hii.
Nyumba fully furnished.
Kabisa.
Umefika, umekodisha na umenunua vitu zako.
Nimenunua tu vitu.
Jamani.
Kulikuwa na jamaa mmoja ambao alikuwa jirani hapo, kijana mmoja Mluya. Alipokuja akakuta ile nyumba imeingia kwa sababu ilikuwa mpya. Akakabisha, akataka kujua nani ameingia. Na yeye alikuwa anakaa peke yake, lakini mama yake alikuwa side za mbali. Sasa ndo akiwa yeye alikuwa ndo amaliza masomo. Sasa lazima atoke aende kule kwa mama alafu ndo arudi.
Mamake.
Sasa jioni nikamwambia, wacha tuandae hapa tufanye nini?
Tule pamoja.
Tule pamoja kwa sababu nilikuwa nimenunua paka chakula. Sasa ndo nikamuuliza hiyo jioni, nikamuuliza bana, sasa maisha hapa ni vipi? Mtu anaanzia wapi? Kaniuliza mimi sina kibarua, nimemaliza masomo nakaa hapa tu, mama ndo ananilipia nyumba. Chakula naenda nakula kwa mama. Nikamwambia ukiwa mwanaume hivi, nikamwambia hapana. Niambie nini tunaweza tukakifanya. Akaniambia nimepita hapo hapo Briban, nimeona kuna nyumba zinapimwa. Ni kama zitaanza kuchimbwa msingi Jumatatu. Nimejua nimeingia Friday. Nikamwambia basi. Asubuhi. Sasa nilipokuja nikakuta watu wametoka Kibera wamejaa, kumejaa kabisa. Asubuhi mapema. Mimi ni muoga, nilikuwa muoga. Nilisimama mbali sana. Mbali sana. Lakini wacha nikwambie aliyechaguliwa kwanza ni mimi.
Vipi?
Wakati foreman alikuja, mtu wa kwanza mwenye alimulika macho ni mimi. Akasema nitieni yule kijana ako kwa hiyo. Nilikuwa nimesimama kwa kamawe. Yule kijana amesimama kwa mawe, huyo ako na kofia. Nikakuja. Na Jeff au huyo kijana alikuwa mwembamba. Kwa hivyo kama singechukuliwa, angechukuliwa. Sababu baada ya mimi kuchukuliwa, ndio yule foreman alikuwa Mkikuyu anaitwa Nguge. Alinipenda sana huyo mzee.
Jamani.
Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Tobias Nyamwanga. Uko na ID? Nikamwambia ndio. Nikampea. Akaniambia sasa nilikuwa strong. Akaniambia sasa nataka unichagulie watu 28 strong kama wewe. Nikashukuru Mungu. Sikuanza na Jeff kwa sababu Jeff si strong. Nilianza nilimfix katikati. Nichagua watu kama 10. Wakaingia akasema ndio. Nikafix, nikaita Jeff. Hata akaniuliza, Tobias, na huyu hataweza? Nikamwambia baba asipoweza geti iko wazi. Tutamtoa. Nikamfix. Jeff akaingia. Nikaita watu 28 kulingana na vile nimeambiwa.
Yaani wewe umekuja Nairobi jana? Kabisa hata mtaa wenyewe haujui.
Siujui.
Lakini wewe leo hii ndio unapewa nafasi ya kuchagua watu.
Ya kuchagua watu. Waingie kazi.
Jamani.
Sasa nikachagua watu 28 wakaingia, Jeff akiwa mmoja. Tukaenda foreman akapanga kazi, kukapungua, tukahitajika tu kama 7. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia ngojeni tupange kazi, msiende. Nilikuta bado wako kwa gate. Akaniambia ndio tunaenda tena upike wengine 7 ulete.
7.
Nikaenda tena nikachagua wengine 7 nikaleta. Tukaanza kazi. Ilikuwa tunachimba foundation. Jeff ilikuwa inabidi nimbebe.
Hauna jinsi?
Sina namna. Lazima nimbebe. Yeye ndo amesababisha nimepata na lazima nimbebe. Sasa nilikuwa nikipangiwa kazi na naomba nipangwe na yeye.
Naam.
Ndio mahali hawezi nimsaidie.
Umsaidie.
Na kweli nilifanya pale kazi miaka 3.
Wow.
Nilifanya miaka 3 hapo.
Wewe na Jeff wako?
Mimi na Jeff wangu. Bila kusimama.
Jamani.
Hapo sasa ndo nilipata msingi wa maisha, nikajipanga, nikajiorganize, nikaona sasa niko settle.
Bado ulikuwa unaishi kwa kale kanyumba kako? Hii miaka 3 baadaye.
Nilikuwa nimebadilisha. Sasa nilikuwa nimekabadilisha. Kukaenda miaka ikazidi kusonga. Nikafikiria sasa ninahitaji kuwa na mwenzangu.
Naam.
Nahitaji kuwa na mke kwa sababu ninaona sasa ninaweza, niko na kamsimamo. Naweza nikalisha mtoto wa mtu.
Naam.
Nikaona sana nastahili kuwa na mke. Basi nikakuja nikapata mke.
True Story ndani ya Jambo Kenya.